La mengine ni kwamba mwanaharakati Mwabili Mwagodi sasa anadai kuwa maisha yake yamo hatarini siku kadhaa baada ya kudai kutekwa na kuteswa nchini Tanzania. Mwanaharakati huyo anadai kuwa watu wanaokisiwa kuwa maafisa wa polisi wamekuwa wakimfuata kila aendapo. Safari ya Mwabili ya kusaka haki imegonga mwamba baada ya maafisa wa polisi kudinda kuchukua hatua yoyote ya kuandikisha taarifa yake, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu kutoka kaunti ya Mombasa, Quinto Wafula.
Mwanaharakati Mwabili Mwagodi alifika katika kituo cha polisi cha Central jijini Mombasa akiwa ameandamana na ndugu jamaa pamoja na wanaharakati wenza kujaribu kuandikisha taarifa kuhusu kile anachodai kuwa ni mateso aliyopitia nchini Tanzania. Hata hivyo, juhudi zake hazikufua dafu baada ya polisi kudai kuwa hawana mamlaka ya kushughulikia tukio hilo la kuvuka mipaka.
Kuandika OB hapa, I've been denied a chance to write an OB and now I have to depend on my lawyers for the next step of action.
Diani Police Station walikataa kumwandikisha OB. Wamekuja hapa pia wamekataa. Sasa tuulize kuna kitu gani ambacho waficha?
Mwagodi amesimulia kwa uchungu madhila aliyopitia kwa siku 4 akiwa amezuiliwa. Anadai alifungwa macho na hakuweza kuwaona watesi wake, lakini sauti zao zilidhihirisha kuwa walikuwa Wakenya waliokuwa wakimdadisi kuhusu msimamo wake dhidi ya Rais William Ruto.
Na kitu cha msingi ambacho walikuwa wanataka kujua tu ni mimi Mwabili niko na shida gani na Rais Ruto.
Simulizi ya Mwagodi ikiibua maswali huku wanaharakati wenza wakidai kuwa Kenya na Tanzania wameungana kuwahangaisha wanaopinga misimamo ya serikali.
Yaonesha wazi kwamba mambo ambayo hayawezi kufanya hapa Kenya sasa wanatumia Tanzania kuwafanya Wakenya kule.
Akiwa na hofu ya usalama wake, Mwagodi amewashutumu vikali wanaolenga kumwangamiza, akisema kuwa maisha yake yako hatarini.
Kama ushauri niliopewa na majasusi kutoka nchi jirani, waliniambia kuwa makini ufike mwaka 2027. There is a clear intention to eliminate someone like people like me. It's a horrifying ordeal. Sitaki mtu yote apitie whatever I have gone through.
Isitoshe, mwanaharakati huyo amelalamikia kupoteza mali zake za dhamani ikiwemo simu, kompyuta mpakato, pasipoti na kadi za benki. Wakili wake ameshutumu serikali kwa madai ya kuhusika katika madhila yanayowakumba wanaharakati nchini.
Yeye ameweza ku hold the government accountable. So hiyo kulingana na sisi hakuna hatia amefanya, na so tunaambia serikali waache kufuatilia watu ambao wana hold government accountable.
Baada ya kunyimwa fursa ya kuandikisha taarifa katika kituo hiki cha Central, Mwabili Mwagodi pamoja na mawakili wake wameapa kuendelea kusaka haki ambayo ni pamoja na kurudishiwa vitu vyake vyote vilivyopotea alipokuwa ametekwa nyara. Quinto Wafula, TV47, kaunti ya Mombasa.